Mradi wa ujenzi wa stendi ya mabasi ya kisasa katika kata ya Tanga, manispaa ya Songea, mkoani Ruvuma unafanywa na kampuni ya China Sichuan International. Mradi huu umeanza Machi 25, 2018 na unatarajia kukamilika Septemba 30, 2019. Mradi huu katika awamu ya kwanza unagharimu zaidi ya bilioni 6 ambapo tayari mradi umefikia asilimia 45 hadi kufikia Desemba 2018. Kazi ambazo zinafanyika katika awamu ya kwanza katika stendi hii ni ujenzi wa lami nzito yenye kilomita 2, taa za barabarani, maduka 30, vibanda 20 vya tiketi, jengo la utawala, vyoo vya matundu 12 na eneo la kupaki magari. Mradi huu unafadhiliwa na Benki ya Dunia kwa gharama ya shilingi bilioni 6. Mradi huu hadi kukamilika katika awamu mbili unatarajia kugharimu zaidi ya shilingi bilioni 12. Christina Mndeme ni mkuu wa mkoa wa Ruvuma, amekagua maendeleo ya ujenzi wa stendi hii.
Nimekuja tu hapa kuangalia hali ya ujenzi inavyoendelea, kuona tunafanyaje, tunakwendaje, hatua tuliofikia. Ndugu zangu wananchi wachache mliokusanyika hapa na wafanyakazi mlioko hapa, mimi wito wangu kwenu ni kimoja tu, niwaombe wote kwa pamoja tuungane kulinda miundombinu ya stendi. Stendi yetu hii isihujumiwe, isiwe sisi wenyewe ambao tunakaa hapa shule ya Tanga ndio tunakuwa wa kwanza kuhujumu. Kukamilika kwa stendi hii hapa patasaidia kuboresha huduma ya usafiri na usafirishaji, na pia patasaidia ukuaji wa mji. Badala ya watu wote kurundikana mjini, sasa tuanze kutoka nje ya mji, tuukuze mji wetu. Na ni vema hapo baadaye, kama tunavyosema, mimi niombe tu wataalamu, kweli ni vema hii stendi tukaizungushia fence ili kuzuia watu kuvamia.